Mjumbe anahoji na kusema kwamba tunawaomba wajumbe wa halmashauri kuu, yani NEC ya Chama cha Mapinduzi, watekeleze wajibu wao wa kutuletea majina matatu ambayo kwa ajili ya urais ama kugombea urais wa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni lugha gani hasa wana CCM au wa Tanzania au wajumbe wa mkutano huu wazungumze ili kuweza kuwashawishi wajumbe wa halmashauri kuu ambao chini ya ibara ya 103 ibara ndogo ya 12B wanatakiwa kutuletea majina yasiyopungua matatu ya wagombea wa urais ili mkutano huu upitishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatulengi kupoka madaraka ya vikao hivyo muhimu, lakini tunatambua ibara ya 100 ibara ndogo ya 2 na ya 5 zinazoanzisha mkutano huu mkuu zinasema kwamba mkutano mkuu ndo utakuwa mkutano mkubwa wa juu wa chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba tungeweza kuchukua mamlaka yetu kama wajumbe wa mkutano huu mkuu, wewe ukiwa mwenyekiti wetu, kuweza kuchukua maamuzi na kupitisha maazimio hayo, lakini tunawaomba sasa wajumbe wetu wa halmashauri kuu watekeleze majukumu yao chini ya hiyo ibara 103 ibara ndogo ya 12B ya kutuletea majina yasiyopungua matatu. Na mimi niwakumbushe tu wajumbe wa halmashauri kuu, jina moja halivunji katiba hiyo, jina moja ni chini ya matatu, kwa liko ndani kabisa ya ibara hiyo ya 102 ibara ndogo ya 12B. Tunawaomba kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika mkutano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu umeandaliwa ukaandalika. Wajumbe unavyotuona hapa tumefurahi, tuna raha na tunakuombea siha njema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna wasanii wako wengi sana huko nje wanatakiwa kuperform. Sisi tuko tayari wajumbe wako kukaa hapa kusubiri hata tukibreak kidogo. Wajumbe wa halmashauri kuu kwa kufata taratibu zote za kikatiba wakajadili, watuletee jina moja kwa Tanzania bara na jina moja kwa Zanzibar. Watuletee hayo majina ili mkutano huu uweze kupitisha maazimio hayo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili kwa unyenyekevu mkubwa nitaomba wajumbe wenzangu waniunge mkono ili tupate break kidogo. Wajumbe tuko timamu, tusubiri hapa, tuendelee kutumbuizwa, kucheza na kuimba. Mkutano umeandaliwa vizuri, tuko imara. Wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu wakajadiliane kulingana na vifungu vya katiba ili watuletee jina tuweze kumaliza kazi hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, zege hailali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchuzi wa mbwa unaliwa ukiwa wa moto. Tunaomba tumalize kazi hii leo hapa. Tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tumeona kazi nzuri mnayofanya, tunaomba uturuhusu sasa ili tupate break kidogo. Kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, vikao hivyo muhimu vikakaliwe, watuletee majina hayo. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mjumbe anahoji na kusema kwamba tunawaomba wajumbe wa halmashauri kuu, yani NEC ya Chama cha Mapinduzi, watekeleze wajibu wao wa kutuletea majina matatu ambayo kwa ajili ya urais ama kugombea urais wa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba. Swali linabaki kwamba je, kumbe wajumbe wa halmashauri kuu yani NEC hawakutekeleza wajibu wao, na sasa wajumbe wanataka katiba iendelee kusimamiwa kikamilifu, hasa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa haya yanayoendelea sasa nje na ndani ya Chama cha Mapinduzi, nini kitakachofuata? Kama tujuavyo, viongozi wa Afrika hakuna ambaye hapendi kwenda pale mahala ambapo ni patakatifu. Je, hoja hizi zililenga nini? Je, hoja hizi zinanufaisha nini? Je, hoja hizi ni kwa ajili ya nani? Nani ni maarufu kati ya chama ama mtu? Tumezoea kusikia mara kadhaa huko nyuma viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi wakisema chama ni maarufu kuliko mtu.
Lakini hivi karibuni mambo yamebadilika, kauli zikitolewa kwamba watu fulani ni maarufu kuliko chama. Je, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanatarajia nini? Wanaona nini? Lakini wakati huo huo Watanzania kwa ujumla wao wanaona nini na wanatarajia nini? Baadhi wanasema mambo yaendelee na wengine wakisema kwamba wanahitaji ladha mpya. Hiki ni kama kitendawili hivi, nani atakitegua huko tuendako? Tarehe 28 mwezi huu wa 7 mwaka 2025, Chama cha Mapinduzi vikao vyake vya juu vitatoa maamuzi haya na kutoa mwelekeo kwamba nini kitakachoendelea. Lakini matarajio yangu mpaka sasa ni kwamba yaliyokuwa yamepangwa yataendelea kuendelea bila kujali mtake msitake. Lakini ni nani? Hizi ni kauli za kipindi hicho cha mwenda zake. Lakini je, na sasa kauli hizi zitakuwepo za mtake msitake? Tusubiri tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025 baada ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kuketi kwa ajili ya kupitisha majina ya wagombea nafasi za udiwani pamoja na ubunge katika majimbo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, nini kitakachoendelea? Nini kitakachofuata? Wewe unatazama nini huko tulikotoka na tuendako? Karibu kwa maoni yako, maana wewe pia ni mtu huru. Kikubwa tu usitoe maoni kwa lugha za kuudhi ama kwa lugha ambazo zinaweza kutafsiriwa kwamba ni matusi kwa namna moja ama nyingine. Hii ndiyo Tanzania.